Tuko sawa? Naanza sasa eh? Haya, kama ambavyo mmeweza kusikia mahakamani ni kwamba leo mnamo tarehe 6 mwezi August Freeman Mbowe pamoja na washtakiwa wenzake watatu, yeye na wenzake watatu, that means wako washtakiwa wanne, wamesomewa upya mashtaka kwa mujibu wa sheria, na kwa ujumla wake Freeman Mbowe anashtakiwa kwa kula njama za kutenda vitendo vya kigaidi, na particularly kwamba alikula njama katika hoteli ya Aishi huko Moshi, Kilimanjaro, za kutenda makosa ya kigaidi ya kufanya ulipuzi wa vituo vya mafuta, lakini pia ameshtakiwa kwa kufadhili vitendo vya kigaidi kwa maana kwamba wanasema indirectly, wamefadhili vitendo vya kigaidi kwa kuwapatia fedha washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu ambao walikuwa ni walinzi wake wa zamani. Na pia wale walinzi wake wanashtakiwa kwa kupokea fedha kwa ajili ya matendo ya kigaidi pamoja na makosa mengine chini ya sheria ya uhujumu uchumi na pia na sheria ya kudhibiti ugaidi. Wenzetu walisema kwamba upelelezi umekamilika. Tulitegemea kwamba leo tufanye hatua ya komito, lakini tumekubana kwamba tutakapokutana tena Ijumaa ijayo tarehe 13, mahakama imeelekeza kwamba wenzetu wajitahidi kadri inavyowezekana tarehe hiyo upelelezi sio tu umekamilika, lakini pia zile hatua za awali kwa maana ya komito ziweze kufanyika siku hiyo, ili swala hili kwa sababu lina mvuto wa umma liweze kwenda hatua nyingine. Kama mnavyofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria ni Mahakama Kuu ambayo ina mamlaka ya kisheria ya kusikiliza shauri hili, lakini pia tumesisitiza kwamba ili kulinda haki za washtakiwa, kwa sababu wamesikika watu kadhaa wakisema kwamba upelelezi umekamilika huko kwenye vyombo vya habari, basi wajitahidi hiyo dhana ipewe hai mahakamani ili tuweze kusikiliza kesi na hatimaye washtakiwa waweze kujua hatima yao. Kwa hiyo hayo ndio yaliyotokea leo. Tunatumaini tarehe 13 tutapiga hatua ili sasa tuweze kuanza kusikiliza huo ushahidi ambao tuna wenzetu wamesema kwamba wanayo. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo, nawashukuru. Haya. Pole. Taratibu. Simu jamani, simu eh?